Kilichohitajika ili kuanza uzalishaji. Tatu, uboreshaji wa shirika la ndege Tanzania. Utekelezaji wa mradi huu umegharimu takriban shilingi bilioni 20.52. Shughuli zilizofanyika ni pamoja na kulipa sehemu ya gharama za ununuzi wa ndege tano, ambapo kati ya hizo ndege moja ni aina ya Boeing 767-300F ya mizigo, ndege mbili aina ya Boeing 737-9, ndege moja aina ya Boeing 787-8 Dreamliner na ndege moja aina ya de Havilland Dash 8-Q400. Ndege nne kati ya hizo zinatarajiwa kuwasili nchini kabla ya Novemba 2023 na ndege moja ya mizigo inatazamiwa kuwasili nchini hivi karibuni. Kuwasili kwa ndege hizo kutasaidia shirika la ndege Tanzania ATCL kutanua mtandao wa safari za ndani na nje ya nchi na hivyo kuchochea ukuaji wa sekta nyingine za uchumi kama utalii, biashara na kilimo. Nne, mradi wa ujenzi wa bomba la mafuta ghafi kutoka Hoima Uganda hadi Tanga Tanzania lenye urefu wa kilomita 1443. Takriban shilingi bilioni 30.39 zimetolewa ili kulipa fidia wananchi 7486.